Bado tumo mule mule. Sasa I got the story for you na bado tuko kwa HARMONIZE this time round ambayo Mange Kimambi ameamua kuzungumza jambo kuhusiana na HARMONIZE. By the way, HARMONIZE anazidi kufanya vizuri sana. #Sandakalawe ni ngoma ambayo kitaa imeipokea. Yaani kiukweli ni ngoma ambayo watu wanaitumia sana kama ni kwenye maharusi, kwenye klabu. By the way, tumeona hata posti, lakini pia tukipita mitaani basi tunaisikia #Sandakalawe, lakini pia kwenye jamii tu jinsi ambavyo tunakaa kwenye jamii zetu tunaisikia. Mange Kimambi ameweza kuandika jambo kuhusiana na HARMONIZE na akasema, mdogo wangu upande wa mama huyu, fans wako karibia wote ni fans wa Kiba. Sasa jaribu usiwe unashindana naye, unakuwa unakosa support. Kama mi dadako Kiba angekuwa yuko hewani sasa hivi ningesimama na wewe tu ashinde wale. Akaweka vimoji vya kucheka akasema, ila sasa ona hata nyimbo yako nimeposti ili nikupe hii message, yani the only way na wewe ungesheni kipindi hiki, ilibidi fans wa Kiba wamwache Kiba waje kwako, kitu ambacho ni kigumu. Inabidi uwe very strategic kwenye kurelease kazi zako. Hapa Marekani wasanii hawaachii kazi ovyo, wanatumia akili kubwa mno katika kuachia ngoma. Timing ya kuachia kazi is almost as important na uzuri wa nyimbo. Kwa mfano, Rihanna achie ngoma kali, hutokaa usikie after 2 days Beyonce naye anaachia ngoma. The problem ni kwamba wote wanataka ngoma zao ziwe hashtag namba 1 kwenye Billboard chart. Sasa mkiachia wote the same time, lazima mmoja awe mbili, na wasanii wakubwa kutokuwa hashtag namba 1 ni big deal mno. So inabidi aachie kazi muda ukifika ambao hakuna hits kubwa ili uwe namba 1, hata kama only for one week, ila angalau usiguse namba 1. Ona hata Jide kaachia ngoma kali, ila watu kama tujaiona, sababu tupo busy na watu wawili. Jide angetulia akachia ngoma baada ya wiki 3 hivi angehit kinomanoma, ila muda hakuchagua vizuri. Timing is crucial. Alafu huku wasanii wanatangaza hadharani tarehe gani atachia ngoma, kwa kila mtu anakuwa anaisubiria. Drake hawezi kutangaza anaachia ngoma tarehe fulani, alafu Chris Brown akamvizia ile kaachia tu, na yeye kesho akaachia. Mmoja wao ana riski kuwa namba 2 kwenye Billboard chart. Mara chache mno msanii mkubwa anaachia ngoma by surprise, na hata akiachia kwa surprise anakisha kuna ngoma iliyoshika attention za watu. Ndivyo ambavyo akazidi kumfundisha. Sasa HARMONIZE akasema kuna kazi ngumu sana inabidi ifanyike ya kuua Team Dai na Team Kiba. Hizi team zinaua wasanii wengine, inabidi tusupport wasanii wote, na hiyo kazi inabidi ianze kwetu sisi vigagula, ila na wasanii nao wapeane muda wa kuachia kazi ili wote wapate attention kubwa, wasigawe mashabiki kwa wote kuachia kazi the same time. New beat by HARMONIZE. Ebana, watu wengine wakaja huku wakasema anatuchezea mashabiki wa Kiba wakati tuko kwake kwa mkopo, wakaka vimoji vya kucheka. Wengine wakaka vimoji vya moto wakasema ila dogo naye anavimbaga sana, sie tutamsapoti tu kwa sababu Kiba huwa hatulii. Sasa yeye Kiba katoa nyimbo, Domo naye katoa, badala atulie analeta kitambi chake. Sometimes vitu vifupi vina shida sana, mwisho wa siku ngoma imebuma. By the way, wakaja na moja kati ya komenti zao, lakini nimekusogezea ujumbe namna ambavyo HARMONIZE ameweza pia kufundishwa mambo kutoka kwa Mange Kimambi, lakini the true story ni kwamba wasanii wa kibongobongo wanatakiwa wafundishwe kama hivyo ambavyo amezungumza Mange Kimambi. Timing ni kitu cha muhimu sana, wanatakiwa wajifunze timing na vitu vingine vingi ambavyo vinafanana na hivyo. Hii yote itawasaidia wao kuendelea kufanya vizuri, lakini pia hii hapa itawasaidia basi na ngoma zao ziweze kusikilizwa na waweze kufika sehemu ambayo sie tunahitaji kufika. Mimi ni entertainer wako Ania, na hakikisha una subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia una turn on notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Bye bye.